Wadau wa burudani na siasa. Kenya nzima sasa inazungumzia ugomvi mkali kati ya Akothee na Nuru Okanga ambaye ni nguzo kuu ya upinzani nchini Kenya. Wengine wanasema ni drama tu na kiki za mtandaoni, lakini ukweli ni kwamba hii ni stori ambayo imegusa maisha ya watu wengi sana, kutoka mashabiki, marafiki wa Okanga hadi familia yake. Leo tunakusogezea kila kilichojiri hatua kwa hatua na video zote zilizozungumziwa mtandaoni. Basi kaa chonjo, maana hii ni stori ambayo huwezi kuipuuzia hata kidogo. Kila kitu kilianza pale ambapo Nuru Okanga alitoa maneno makali dhidi ya Akothee kutokana na vazi alilovaa kwenye tamasha moja. Wengi walihisi amepitiliza mipaka na ndipo mitandao ikaanza kulipuka. Msikize.
Hao wanaume wamekukula, umekuliwa vya kutosha. Enda ukae chini, uachie watoto wako nafasi, na kama hujatosheka taenda unajua ile chupa ya mzinga hiyo ni ndio nitakukula nayo, kwa sababu uridhiki na wanaume na sikuogopi. Na ukiona ni ngumu, fanya venye unaweza fanya. Huwezi aibisha Kenya hivyo, unaingia kwa stage na suruali tupu. Malaya wewe. Kama and arrest be stupid, pumbavu. And I rest my case without fearing.
Baada ya video hiyo mambo yalibadilika. Okanga alijikuta matatizoni na hata kupelekwa kotini, lakini alipoachiwa huru, hii ndiyo ilikuwa kauli yake ya kwanza mbele ya umma.
Tuko hapa kotini na mimi nataka nishukuru mama kwa sababu yeye ndio sauti pale Naivasha. Na mimi kama mtu wa one term tutasisitiza na hatutatishwa, kwa sababu Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, ni venye hatujajua siku. So mimi nimesikia pale wakisema ya kwamba ofisi ya DPP ni independent. Mimi sijaelewa sheria ya Kenya inatumika namna gani, na mimi nataka niseme ofisi ya DPP sio independent, inasukumwa na rais ambaye ako juu. Na mimi nataka niambie Rais Ruto, saa hii unaweza kuwa kwa power uongee venye unataka, but venye unatufanyia huwezi jua rais mwenye ataingia atakufanyia namna gani. Jua ya kwamba ukiwa kwa power siku moja utaachilia hiyo power, na venye unatufanya hata pia sisi tit for tat, na watu wako pia wasilalamike sana, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema hautatumia mapolisi kuangamiza wanasiasa. Wanasiasa watakuwa wanajieleza. Mimi leo hii nashindwa kwa hii rejimu ya Ruto, wanasiasa ndio wamejaa kotini na makesi mingi. Mimi hata Nuru Okanga sina panga kwangu, niko na kesi 6 kotini na hazijatolewa bado. Anasisitiza mimi ni msupport ndiye atoe. Unaona wenye umefanya kidole hivi hivi tu ni one time, na sitarudi nyuma na sikuogopi na kuheshimu, lakini sikuogopi. So tutasukumana tu. Sauti ya Naivasha, welcome to speak something.
Hata marafiki wa karibu wa Nuru Okanga waliingia kwenye mjadala huu. Rafiki yake mmoja alisimama na kueleza sababu za kukamatwa kwake kwa mtazamo wake binafsi.
Okanga alisema Akothee ni malaya. Ndugu yangu, hiyo ni kitu mbaya kuliko kila mtu. Kuliko Akothee ni malaya.
Alisema
Alisema iko hiyo. Okanga alisema. Yeye ndiye alitoka kwa mdomo yake akasema Akothee ni malaya.
sababu ya pili imefanya Okanga ashikwe.
Sababu alisema tena Akothee alienda huko uchi. Ati matako yake ndio ilikuwa nini kadogo inatazana ngumi ya Okanga, na tena akasema matako yake ni black na alivaa suruali ya black.
Luo Festival ya Madam Boss Lady.
Madam Slepuse alisema Madam Boss Lady alivaa suruali ya black na tena akavaa nini ya black. Unaona? Hiyo si ni mbaya ndugu yangu.
Lakini sio kila mtu aliyekubaliana na Okanga. Kuna wale waliomkumbusha msemo maarufu "My dress my choice", kwamba kila mtu ana haki ya kuvaa kile anachojisikia.
Venye nilisema Nuru Okanga kufanya poa kuongelea Boss Lady kuhusiana na hiyo story, alikuwa anasema sijui Boss Lady aheshimu watoto wake, sijui anavaa suruali na sijui anaonyesha watu matako, unaona eh? Watu akasema ah, Ekesa unatuambia nini? Unasikia kuna kitu inaitwanga my dress my choice, eh? Mtu hata akitaka avae panty peke yake, unaona eh? Hata akitaka asivae hata bra, unaona eh? Ni shauri yake. Muangalie hivi, mind your own business, unaona eh? Mind your own business. Sasa saizi Nuru Okanga, unaona eh? Leo analala korokoroni. Eh? Analala korokoroni. Ushaikula hiyo ugali ya huko korokoroni, eh? Githeri. Nuru Okanga, hiyo ikuwe funzo kwako, unaona eh? Na kwa wengine. Sawa?
Na hata kabla Okanga hajaachiwa, kulikuwa na sauti zingine zikiuliza, mbona wale waliomsapoti alipokuwa akimtusi Akothee sasa wamepotea? Walihisi wamwache kivyake.
Wenye mlikuwa mna support Nuru Okanga akitusi Akothee, Madam Boss, President of Single Mothers, mko wapi? Mwende mumtoe kwa jela. Akothee alishamshika, ako ndani. Mlikuwa mnatusi Akothee, eh? Wakati Nuru Okanga anamtusi, mnampatia support. Akimtusi, mnampea. Sasa saa hii Nuru Okanga ako wapi kwa jela? Ebu mwende mumtoe. Mwende. Ndio maana nawaambiaga nyinyi msiwe mnadanganywa danganywa hapo nje, oh, fanya hii fanya hii. Na wenye wanakudanganya hawafanyi. Saa hii ako kwa jela. Nani anaenda huko kumtoa? Nani? Nuru, hata ukiangalia Nuru Okanga sura inakaa matako ya punda. Sijui ni yani hakuna. Nuru Okanga bwana, you cannot abuse Madam Boss alafu uende tu scot free. Madam Boss, look for other people, arrest them. Arrest them. Ati mtu anaongea juu ya matako yako. Matako ni yako. Maisha ni yako, nguo ni yako, mwili ni wako, alafu mtu anakutusi. Madam Boss, arrest Mark Jogo. Arrest them one by one, wakule maragwe mbichi huko ndani. Wengine pia watombwe matako. Arrest those people that abused you. Mit na maratari. Ne Mark Madam Boss. Arrest kila mtu. Jogi ofuo. Mbio kaki ya nyaji ya TikTok kaki panji tegi minege. Arrest kila mtu, matako ya mtu iende kwa jela itombwe huko. Chiepa.
Huyu mwingine naye alikuja na mtazamo tofauti kabisa, akamwambia Okanga kwamba Akothee hakuwa uchi bali alikuwa amevaa skin tight, na akaongeza kuwa tupo karne ya 21, mambo yamebadilika na sasa tupo kidijitali zaidi.
Wakenya, mimi nataka nirekebishe Nuru Okanga kusema kwamba Akothee alimuudhi ataliingia pale uchi. Hiyo ni skin tight, hiyo sio uchi. Nitakana mtu kama Okanga pia leo kwamba saizi tuko digital life, sio mahali wa mama walikuwa wanakuja na kamisi kwa ngoma, na ile ilikuwa ni festival, ni sherehe. Kwa hivyo mimi nataka mademu wote muige hiyo style ya Akothee ndio mpendwe. Madam Boss. Mimi nilipaya 100% kasema huyu ndio Jaluo Malo. Ameweza.
Wapo pia waliomshauri Okanga moja kwa moja wakisema maneno yake yalikuwa makali mno, lakini kama angeomba msamaha mambo yangekuwa mepesi kwake.
Now, there are some things you have to learn from this saga. And Nuru Okanga, if I were you, first of all, I would apologize on the verbal abuse part. For the critique, you can continue critiquing. But on the verbal abuse, that one you really crossed the line. Your line uli cross sana. And I'm not saying this because I'm trying to defend anybody or anything. No. Me, I'm just saying that for the critique part, that one many people were with you. But venye ilifika tu penye sasa uliita mtu hiyo word, hiyo malaya, uliita tu mtu malaya, that it's so, I mean, na unamuita kwa kamera. Now, again, I've realized when you call a woman words like, kwanza ukiita mwanamke malaya, bro, hiyo unakuwaga umemfika, unakuwaga yani sijui umemfika wapi. You get the point? So, me, I understand when men get angry, especially with women, we will want to go to that tirade of crossing the line and starting the verbal abuses. And I mean, Okanga, there is no law that protects you from any kind of abuse. Yes, you have a freedom of speech, but there is no law that can protect you afterwards, after you have crossed the line, yeah, of where your limits should be. And that's why, Nuru Okanga, you just have to apologize. Hii hata si kesi yenye inafaa kwenda mbali. Just apologize publicly na hiyo story iishe.
Lakini zito zaidi ni huyu aliyeamua kumfundisha sheria, akamwambia wazi yale aliyoyasema dhidi ya Akothee yanaweza kuchukuliwa kama defamation na ajui sheria zinavyofanya kazi.
Kusema ukweli, Nuru Okanga naye alimess. Nuru Okanga, whatever he said about Akothee amounted to defamation and even threat to life. Nuru Okanga, whatever you said was reckless, and it shows that you don't know what the law is. Now, here is the law. Whatever Akothee committed can also be classified as a public misdemeanor. Lawyers on TikTok, hello. And I want you guys to confirm to these people that whatever she did can amount to what is called a public misdemeanor, because a public misdemeanor could even include indecent exposure. Akothee alifanya hiyo indecent exposure. Akothee came there with all her thighs out. I think a woman's thigh is a private part, right? Yeah. So if I was to go to court right now and accuse Akothee of a public misdemeanor, Akothee could be arrested and he could even serve jail terms. So msiseme sijui, oh, wacheni kuongea, oh, nyinyi hamna pesa, oh, mtu ako na pesa anaweza fanya anything. No, you cannot just do anything. Ukitaka kufanya everything and anything, Do it in your own house. But if you come to the public and you want to become a nuisance, we will not abuse you, we will not threaten you, but we will tell you the truth. In fact, I remember very well when I was in school, tulikuwa tumefundishwa media law, and one of the differences to defamation is if you are able to prove beyond reasonable doubt that whatever you said is the truth. Mimi sikuita Akothee sijui malaya sijui nini nini. You can't call someone that. Kenyans, I want to tell you, you can't call someone that. What you have to point out, kama ni behavior, tell them. And that is what I do always. Tell them and make sure that when you are telling them, you are telling them within the confines of the law. And that's why a lot of people cannot arrest me, because I say the truth. Akothee, I repeat, and let me just come close. Whatever you did amounts to public misdemeanor. Idwanyori, unajiaibisha, unajidhalilisha. It is wrong in the eyes of the public. If you want to do it, go and do it in your house. No one will bother you. I have finished.
Na hatimaye mke wa Nuru Okanga mwenyewe aliibuka na kuzungumzia namna mumewe alikamatwa. Kisa hiki kiliwapa mashabiki picha kamili ya kilichotokea nyuma ya panzia.
Endelea.
Mi ndo Imelda, bibi ya Nuru Okanga. Ilikuwa asubuhi saa 4, tulikuwa tumepika chai tukakunywa. Nuru akaamka, nikamchemshia maji akaenda kuoga. Saa kidogo vile nampelekea hivi maji, nikamwambia ndio uoge, maji iko kwa bafu. Sasa yeye anatoka hivi akuja kwa bafu kuoga. Sasa ile anaoga, nikaona watu watatu wakakuja hivi side ya bafu, kumbe wengine watatu tena walikuwa kwa nini, kwa nyumba wameingia. Mimi nikashangaa, kwani hao watu ni watu wa gani? Sasa venye walikuja hivyo, mimi nikaingia kwa nyumba nikauliza, sasa mnataka nini? Ati tunataka Nuru Okanga, mpe, leta manguo, leta manguo tumpeleke huko bafu avae. Nikamwambia kama mtu anaoga, mnataka kumshika, si mngoje basi mtu amalize kuoga. Alafu basi kama mnamshika basi mmshike. Ati wewe leta tu manguo avae. Nikamwambia ngojeni kwanza amalize kuoga. Mtu hawezi toka kwa bafu na mapovu akuje mwende mshike tu hivyo. Sasa akiingia hivi kwa nyumba akaniambia leta simu, hii ni simu ya nani? Nikamwambia hii ni simu yangu. Venye walifungua hivyo akapata picha ya Nuru iko kwa simu yangu. Akasema hii ni simu ya Nuru. Nikamwambia hii si simu ya Nuru, hii ni simu yangu. Nuru akamwambia sasa nataka kuchukua simu ya bibi yangu mwende nayo wapi? Sasa simu ya Nuru ilikuwa huko kwa kitanda huko hivyo. Simu ya Nuru ilikuwa huko hivyo kwa kitanda. Mimi nikaingia kwa curtain hivi nikachukua nikarusha huko nyuma. Sasa venye nilirusha huko nyuma, kuna mwenye akachukua simu yake akapiga hiyo simu ya Nuru. Wakauliza Nuru, simu yako iko wapi? Akasema simu yangu ilipotelea kwa pool, sina simu saizi. Wakasema acha tupige simu tujue simu iko wapi. Wakapiga simu, venye walipiga simu wakapata ina vibrate huko nyuma ya kitanda. Imagine waliingia kwa kitanda, wanalalia mattress yangu wakainua hivi wanatafuta simu huko chini ya kitanda.
Ai!
Wakaingia wakatafuta wakatafuta, wanainua vitu wanainua vitu. Nikauliza sasa hii ni sheria gani? Mtu anaingiaje kwa kitanda ya mtu anaanza kutoanisha vitu akitafuta simu? Kama ni simu mmesikia ika vibrate huko nyuma, si mngeniambia basi mimi nikuje nichukue, niwapatie basi kama mnataka simu. Wanatafuta wakiingia tu, weka huko madam, nini mbaya na wewe? Nikamwambia hii ni sheria gani?
Sungepiga nduru.
Wakatafuta wakatafuta wakaipata wakaichukua. Tena wanataka kuchukua paka na simu yangu. Nikamwambia nyinyi muende na simu yangu. Kama mnaenda na simu ya Nuru msiende na simu yangu. Nuru akamwambia hata mnachukua simu ya bibi yangu mnaipeleka wapi? Ndio mwingine akasema atipea bibi yake simu tuende na hii simu. Sasa ameenda na simu yangu mbili, kadogo na ya Nuru moja. Wakatoka hivyo, mwingine akafanya, mwingine ati hivi walete pingu. Sasa akamweka pingu, akamuingiza kwa buti, akaenda na yeye.
Kwa boot. Kwa boot. Mheshimiwa.
Nani?
Sawa, sawa.
Wewe nyamaza. Madam.
Na venye Nuru ameshikwa mpaka saa hii umeongea naye kwa simu?
Simu ilikuwa inaingia asubuhi.
Sasa swali linabaki kwa Wakenya na Watanzania wanaotazama. Je, Nuru Okanga alipita mipaka kumsema Akothee au ni haki yake kutoa maoni? Na je, Akothee naye alichukua hatua sahihi? Niachie maoni yako kwenye comment section, maana hii story bado haijamalizika. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka kutoka MizukaMedia. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Huwezi aibisha Kenya hivyo, unaingia kwa stage na suruali tupu. Malaya wewe. Kama under arrest to be stupid, pumbavu. And I rest my case without fearing.